Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huyu Video Vixen wa wimbo wa Utu, Utu na Utulivu amekuja kuvamiwa hapa na matusi kweli kweli.
Okay. Mm.
Huyu Nana Doris huyu amekuja kuvamiwa hapa na Watanzania wenye hasira kali pamoja na Wakenya wenye hasira kali ambao walikuwa wanapenda mahusiano ya Alikiba pamoja na Amina Rikesh.
Sawa. Mm.
Wamemvaa huyu mdada kwa matusi kweli kweli baada ya kuonekana kwamba design kama na yeye anaanzaanza tu chokozi chokozi.
Sawa.
Mara anasapoti jumbe za kumkejeli mke wa Alikiba eti kwamba Alikiba anataka milioni 4 ya maziwa ya watoto kila mwezi.
Sawa. Ndio watoto. Mm.
Unaona?
Okay. Kwa manake naye pia anaonekana vile anamcheka yani.
Kwa sasa anamcheka.
Wakati anakuambia wanawake huwa wanasapotiana kwa matatizo kama haya. Lakini yeye kaja kitofauti. Yeye kwake ni sherehe. Unajua yeye anafurahia kwa sababu kwa mfano kama ni kweli, tuchukue labda ni kweli yeye ndo chanzo au ana mahusiano labda na King Kiba. Maanake kwake yeye anaomba kabisa hata talaka itoke hata leo ili aweze kupata nafasi ya kumiliki Alikiba vizuri. Kwa hiyo kwake inakuwa ni burudani. Na si muombe sema acheni bana, rudianeni. Yeye anataka apate nafasi ndio amilikiwe kabisa. Huwa hawajiulizi yani kwamba je, mimi akinikuta haya yule mkuta mwanamke mwenzangu. Yeye anachotaka tu ni kumiliki ule moyo apate nafasi, mambo yawe burudani. Haya bana.
Sasa Nana Doris bwana ameposti hapa picha zake kama tatu hivi kwenye akaunti yake Instagram, alafu anasema kwamba no face no case. Anasema no face
No case.
no case.
Hamjaniona, hamna ushahidi. Kwa hakuna case.
Huyu hapa akaja akasema kwamba pumbavu, umevunja ndoa ya watu, umevunja ndoa ya watu, Miss World kwenye kanda mbili zake kifuani, mwenye kanda mbili zake kifuani. Eti pumbavu, umevunja ndoa za watu, Miss World mwenye kanda mbili zake kifuani.
Kwa maana yake
Tunajiita Miss World wakati na kanda mbili kifuani.
watu wanadharau. Kwa maziwa yake amelala ndo anaitwa ana kanda mbili. La, hatari sana. Kaja kutukanwa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani uongo hana kanda mbili huyo Miss World Wayne. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kumbe ziwa limeshaanguka kitambo na hapo bado hujanyonyesha. Mungu akusaidie.
Mambo mazito.
Kwa sababu kwamba omba Mungu roho ya kichawi kutoke itakumaliza dada, acha wivu. Kwa sababu kwamba vipi kwani wewe babu si sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mimi ni binamu yake na Amina Rikesh, lakini hata ningekuwa Kiba nisingeacha upite kimya kimya.
Kwamba yeye ni binamu yake na Amina.
Amina Rikesh.
Kwa maana yake hata kama ni yeye angekuwa ni Alikiba sasa, yule mdada akaja akawa video vixen wake asingemwacha.
Kuliko upande wa ni ndugu la Amina lakini
Ndio upande la Amina, lakini kwa upande wa Alikiba kwamba ni halali kabisa. Kwa hiyo mtoto amejichukulia kama yeye ni chanzo cha kuvunja mahusiano ya watu.
Sasa kwamba utu umefukuzisha mke wa watu.
Kwa hiyo siku ameitwa utu.
Sasa kwamba utu imeondoka na milioni 4 kila mwezi. Sasa kwamba da bongo nyosho sana. Eti ile utu na utulivu imeondoka na milioni 4 kila mwezi.
Milioni 4 kila mwezi. Kwa hata ile inayoingia kwa mwezi kutoka kwa walipaji kwenye digital platform zote.
Sasa kwamba yani utu itamtia mwanetu stress sana. Alikiba mbona wanahisi huu utu na utulivu?
Ndio chanzo. Ya, yani,
Kwa nini bwana ndoko hawakuona?
Hawaioni hata bwana ntako. Tena nita kwa ntako. Bwana ntako. Hawaioni yenyewe.
Hawaioni.
Ile au ile nyingine ile ambayo iko peke yake si inaitwaje ile? Hawazioni, lakini utu ndio kama vile imetembea na kitu milioni 4 kila mwezi.
Sasa kwamba umesababisha mpaka Amina wa watu kadai talaka kwa sababu yako. Ka. Yaba mwingine sasa kwamba wewe naye Muislamu kukaa uchi tu. Ngoja nikufollow kafara wewe. Ngoja ni follow. Huyu mwingine sasa kwamba umeharibu ndoa ya shemeji. Kwani kulikuwa na ulazima gani kumlalia kama vile?
Yeah, jamani nana na kazi. No face no case.
Sasa kwamba wanawake tena watu wazima kabisa mmekazana ndara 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 ndara. Hovyo kabisa. Pengine mmeshindwa kulea watoto wenu huko, mnataka kupunguza hasira zenu kwa binti wa watu. Pumbavu kabisa.
Kwamba wanawake wenzie ndio wanasema kwamba ndara imelala kifuani.
Kwamba yeye wanatakiwa waongee wanaume kiukweli. Kwa kusema kwamba labda yeye iko hivi na hivi na hivi.
Yaani kama sisi manake tuanze kufikiria kwamba huyu binti mdogo mbona ndara?
Mbona maziwa yake yamekuwa hivi?
Inaonekana huyu anashikwa shikwa sana.
Kaanza au homoni zake ni nyingi sana, zimepelekea maziwa yake kukua.
Sasa kwamba umeshaharibu ndoa ya watu, unaona sasa. Umeingia sasa kwamba huyu ndo itakuwa sababu akasababisha yule dada akadai talaka. Maana ule utu lazima kuwa na utulivu. Eti maana ule utu lazima kuwa na utulivu.
Lazima kuwa na utulivu. Kwa maana yake anaweza akawa ndio chanzo. Na sisi tutatembea na bitu kama yeye ndio umesababisha ilivunja ndoa ya Alikiba. Kesi ni nzito sana. Ukuta yeye anafurahia yani kuzungumziwa wakati anajua kwamba sio mimi.
Sasa kwamba wewe ndo sababu ya Akiba kugombana na mke wake, nimejua tu. Sasa kwamba kati ya watu waliochangia ndoa ya Alikiba kuvunjika ni wewe.
Nana una kazi sana. Nana Doli una kazi binti.
Umeingia sasa kwamba utu na utulivu. Umeingia sasa kwamba you deserve to be the one among the beautiful woman in Tanzania. Congratulations. Kwa sasa kwamba Nana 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 nimekuita mara tatu, ndoa ya Akiba. Hapa kuandika chochote.
Umevunja. Ndoa ya Alikiba ndio chanzo. Kwa hiyo hata mke Alikiba atakuwa wewe unaweza kaamini. Yaani kwa nini wanamchukua kwanza huyu binti ndo chanzo?
Kwa nini huyu binti labda ni mdogo alafu anaonekana kamoto hivi.
Ala bado kamoto hivi kazuri nini, kwa hiyo wanasema kwamba itakuwa ndo chanzo, yani labda Alikiba au baada ya pale walifanya manejeniaje akajulikana au kumlalia lalia.
Lakini pia kenye kana furahi pia kuona
Ya sana yani mimi asili ndo kwa
yaani kumetoka kanalika video alafu na hii ngoma ikalipuka sana.
katembea yani asili zidi kuwaka hivi, yani jana langu zidi kukaa hivi. Na unakuta mpaka hadi na followers kanapata wengi, yani sasa hivi anafurahia.
Ukishangaa mwanangu anaanza kujiita kautu.
Yeah, binti utu kama ilivyokuwa kina binti Kiziwi, wakina nani nani Masogange hivyo, yani ngoma ikakubeba kwa itwa jina la wimbo.
Au Neema wa 20%.
Neema. Kwa
Sasa hivi naona anafanya vizuri kwenye Jua Kali. Kale kabinti kamesha kuwa bwana.
kale kana ni kanema.
Mama Neema, Neema.
Kale kanema kenyezi. Kanema kenye kale. Kumbe kashakuwa kakubwa.
Mkubwa, binti mkubwa kabisa.
Okolewa wapi?
Yaani mkubwa kabisa, yani mtu mzima.
Sio kadogo kale kabeba 20%.
Sasa hivi kamesha kuwa kakubwa.
Nice. Ni hatari. Kwa hiyo nje katafute bana kale. Kwa sababu kale katoto kale kadogo sana.
Achana lete na kale eti katoto keti miaka 8.
Kwa Neema mwenye
Kale ambako waliigiza kwenye movie ya 20% maisha, kale ambako alikuwa kanalia mama yake amekufa sijui.
movie ya 20%. Okay. Yeah. Yeah, si kale ni halali kale. Kale kwa kakubwa. Nikajua kale ka Neema ne kale ka kazi nikajuaje ndo kenyewe.